Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Msha kukaa kama crew mkajadili kwa nini Yamoto Band isirudi?
Kwanza tusiulizane kuhusu mambo ya Moto Bendi, siyapendi sana mambo ya Moto Bendi.
Kwa nini uyapendi?
Niulize kuhusiana na mimi na mziki wangu.
Yaani kwa nini Yamoto Band upendi?
Niulizie mimi kuhusiana na mziki wangu.
Nasikia kuna zile nyumba mlipewa ile ya kwako.
Ukiniuliza mimi kuhusu mziki wangu, nitakujibu.
Kwa nini unataka kuuliza kuhusiana swala la Moto Bendi?
Yaani sasa mimi kuna ya moto gani? Moto Bendi ipi sasa hivi? Niulize kuhusu ENOCK BELLA.
Si mnaweza mkakaa crew tena mkarudi.
Mziki wangu mimi nitakusikiliza. Nitakujibu kuhusiana na mziki wangu. Mimi siwezi kukujibu kwa sababu masuala ya watu wengine. Hapo wenyewe nimekujibu basi tu kwa sababu heshima.
Zile nyumba mlipewa? Zile nyumba mlipewa?
Kila mtu ana nyumba yake. Ya, kila mtu ana nyumba yake.
Watu wanasema zile nyumba bwana.
Mimi naishi Tabata, hakuna mtu anaweza kuishi kule kwa sababu ni umbali.
Ah, ile nyumba yako ipo.
Nyumba yangu mimi ipo. Unataka ukaishi?
Ah. Hamna, hatukuwa tunauliza kwa sababu no zile nyumba hamna nyumba tatizo.
Nataka nikakupangishe. Na familia yako nikaipangishe kule. Kwanza ukienda kukaa lazima upotee kwa sababu ni mbali. Mtu atakuhitaji sasa bwana, Mbengo atakuhitaji, njoo huku tufanye interview.
Itakuwa
Saa 1 kamili asubuhi unakuja saa 6. Sasa hiyo mambo gani? Foleni, foleni ya
sasa kwa nini msikae crew mkarudisha Moto Bendi?
Yaani afu mbona wazidi kurudia huko huko?
Kwa hiyo kwa nini utaki?
Achana nayo. Kama una swali jingine tuache tukapumzike kwa sababu sikiliza mwanangu.
Ile crew ilikuwa kubwa bwana.
Wasikiliza bwana hapa, Mbengo, niambieni.
Tulia, sikiza tunaendelea.
Mbengo K bwana hana issue kuniuliza bwana. Mbengo bwana mimi najikata zangu, K hana issue.
Sawa. Basi nakuachia na swala la Moto Bendi. Utaki kuyasikia. Yanakumbusha vitu vingi. Subiri kwanza njoo.
Bwana
Sawa, tukae hapa. Na mimi nafuatilia mitandao ya kijamii, si ndio?
nafuatilia si msanii bwana.
Tulia basi.
Sawa.
Uulizi tena bwana.
Haya, niendelee kuniuliza maswali yako.
Haya.
Ukizidisha huko mimi sasa najikata. Serious.
Usiondoke bwana.
Aha.
Usiondoke bwana. Juzi jana bwana kulitokea moja kati ya sintofahamu kwa Amber Rutty.
Alisema
Na moja kati ya chat ambazo zilikuwa zinavuja ilikuwa inaonyesha Amber Rutty ana chat na wewe. Ushakuchat na Amber Rutty? Au ushakuwa na ukaribu wote?
ana jambo gani, ana jambo gani Amber Rutty?
Amber Rutty bwana amepigwa na mume wake na inasemekana wewe ndo tatizo.
Sasa mimi vipigo vyao mimi vinanihusu nini kwenye vipigo vyao?
Zile chatting zinaonekana ulikuwa una chat naye.
Au uonage kina Matumla wanapigana huko, mimi niko nyumbani. Mimi nahusiana nini na mapigano ya watu jamani?
Yaani tatizo ni wewe.
Mimi kwa nimefanya
Message zako ndo jamaa alizifumania.
hayo michongo yao binafsi hiyo.
Inaonekana sio kweli.
Hiyo michongo yao binafsi. Mimi mwenyewe na maisha yangu na vitu vyangu vingine, mimi niingilie mapenzi ya watu yananihusu nini?
Bwana bwana.
Bana Mbengo TV, bana niko hapa, bana Dibez.
Subiri kwanza.
Bana ngoja nikwambie kwanza wiki hii mimi na kazi yangu, na release project yangu mpya wiki hii hapa.
Subiri. Mbona unatukataa kwenye hili swala?
Na nahitaji ku release project yangu, kwa hiyo endelea kusupport muziki wangu.
Hivi unajua subiri kwanza. Tutakuja huko Enoki. Enoki tutakuja. Unajua Amber Rutty amepoteza mtoto wake, amepigwa sana.
Sasa mimi nahusu nini?
Wewe unajua ndo tatizo.
Sasa mimi nahusu nini? Mimi nahusu nini na ugomvi wao?
Wewe ndo tatizo. Kwa hiyo ulikuwa unamtaka Amber, si ndio?
Nimtaki mimi wa nini sasa?
Bwana chati zako zimeonekana kabisa.
Bwana mimi yule dadangu, yule dadangu, yani mimi yule dadangu afu dadangu sana kama wewe amini. Yaani dadangu sana. Yaani yule mwanangu lakini sio mwanangu, yaani mwanangu lakini sio mwanangu ambaye mara nyingi huwa tunakaa.
Shetani hajakupitia?
Kwa mfano akinitumia vitu vyake, ngoma zake, bwana hii ni support.
No, no. Okay.
Bwana bro mimi nataka niachie hii kazi, nifanye kitu gani hapa mradi hii kazi yangu nikifanya nisi itaenda. Bwana tumia njia fulani, ngoma yako itaenda. Bwana huyu issue acha usifanye hivyo. Sasa vitu vingine mambo ya mapenzi yao mimi kugombana. Kwanza huyu mume wake ananifahamu. Na sometimes labda kwa kuna jambo labda nikiwa nataka nilifanye, waga namshirikisha paka kwa mwanamume. Wewe bwana hiyo inakuwaje mwanangu?
Okay.
Tukitengeneza hivi hapo na sister yangu ataweza kufanya. Hiyo itakuwa poa bro, fanya hiyo. Sasa vitu vingine vimekupigana.
Kwa hiyo yale maigizo yale.
Hayo mbombe zao tu.
Sababu hata Amber naye ameandika kwenye page yake ya Instagram akakuonya.
Anasemaje?
Amesema bwana ENOCK BELLA nimekuonya mara ya kwanza, mara ya pili acha kunifuatilia, mpaka leo amenikuta amepigwa kweli damu na amepoteza mtoto.
Hizo harakati zao hizo. Kwanza mimi nimwambia kwanza nimwambia bwana hizo.
Au ni kiki?
Kwanza hizo harakati kwa sababu mimi namba yake mimi hata hivyo nilikuwa nimefutaga muda tu. Unajua? Sababu mwisho wa siku mwanzoni unajua kuna kipindi tuliwahi kutengeneza kama attention. Mwanzoni kuna kipindi kile natoaga ile loko loko fanyaga hiyo nilishai kufanya, akamwambia bwana unafanyaje?
Ndio.
Akaniambia bwana bro usitoe ngoma hivyo bwana. Sasa hizi watu wengi siku hizi wanaenda na attention bwana fanya hivi.
Wanapenda attention. Ndio.
Nikamwambia sasa tunafanyaje? Kwa nini usifanye kama kuna kitu ambacho wewe unani approach mimi tuweze kutengeneza kitu hiki? Nikamwambia basi sawa. Lakini sasa mwana uko wapi? Akamwambia ngoja basi nizungumze naye, kuzungumza naye, ongea naye. Nikamwambia naye, akamwambia hiyo mbona bro safi sana. Si unaelewa?
Mshikaji.
Yule ndo bwana wake. Hiyo inaweza kapoa hiyo. Sasa hivi sijui inawezekana labda ndo vile vitu labda vya kipindi kile watu wanavirudisha sasa hivi, sio nitoka. Sijui mimi mwenyewe ninavyoona afu mimi naangalia toka movie. Naona na wazoom na wazoom na wazoom.
Hujamcheki Amba?
Wamenizimia kwanza nini namba zangu.
Amba hujamcheki kwa.
Wamezizima namba zangu. Mimi nawatafuta, nawatafuta kweli kweli.
Unatafuta sasa ili uombe.
Nawatafuta kwanza.
Uambiaje?
Sio michongo yao, kwa nafikiri issue ni nzuri.
Kwa hiyo huu mchongo huu.
Michongo yao ambayo wanaoifanya, kwani hiyo ni mizuri? Ni issue ambayo mimi nakumbuka mara kwenye hiyo kama miezi mingapi nafika sasa hivi. Kwa sababu Lokoloko mimi nyimbo yangu mwisho nimetoa ni mpaka miezi 9 mpaka sasa. Kwa hiyo mwaka jana. Mwaka jana ndo nilizungumza kuhusiana na attention ya ngoma yangu. Ndio sasa unaona mpaka vitu vingine hivi inaonekana hivi ni vitu ambavyo vya kitambo pia vilishawahi kufanyikaga.
Vishapita.
Kwa hiyo sasa sijui ni jambo gani wamefanya mpaka ngoje kutimua na ili.
Pigana. Kwa hiyo wewe uhusiki.
Mambo haya mambo usiingize mambo ugomvi, mimi mambo ugomvi yao mimi siyajui bana.
Uhusiki.
Mimi sihusiki na ugomvi wao wenyewe watajua na wenyewe. Labda inawezekana labda ametafuta njia za kwamba huyu mchizi, kwa nini mchizi labda kuna jambo lao anataka kulifanya kwa na huyu tukilitumia hili itakuwa gepo.
Wamepigana wenyewe. Itakuwa hilo.
Sasa mwenyewe pia natafuta na na jambo langu.
Maana na wewe una jambo lako.
Mimi na hasira, mimi na vitu vyangu kabisa kwa sababu mimi na vitu vyangu ambao umeona kumbe inawezekana labda kuna mchongo wanafanya hivi na hivi.
Una hasira zako. Hawa wanaleta mieusho
Alafu mbona anachombeza chombeza sana vipi kwa nini?
Hawa watumia jina lako. Hawa unaujua huu mchongo zubi.
Mimi nijue vipi sasa mchongo?
Bwana Enock bwana, Amba kawaka huko, kawaka huko.
Mimi kuhusiana. Sasa kawaka mbona nitafute? Mimi namtafuta, yeye anitafute mimi. Mimi namtafuta kweli kweli.
Unamtafuta Amber Rutty.
Mbona mkazia?
Ah no, mimi watu tujue kwamba unamtafuta Amber Rutty.
Bwana, kumbe mbona likaza bwana, sikiliza, sikiliza wanangu.
Sasa haya turudi kwenye ngoma ambayo unaachia.
Bwana, ngoja kwanza, ngoja bwana, wiki hapa hii achana naye, achana hizo.
Amber Rutty. Mwambie kitu Amber Rutty.
Wiki achana mimi bwana, wiki hii na release project yangu mpya.
Imekuathiri vipi sasa?
Kwa hiyo watu ambao wana support muziki mzuri, nitaendelea kusupport muziki wangu. Ama mwingine bwana, ke yao ya kwako bwana, mimi hayo kwa hiyo niulize kuhusiana na muziki wangu bwana, vizuri kweli.
Subiri, swali la mwisho nakuacha. Nakuacha, la mwisho nakuacha. Hii situation imekuathiri vipi? Najua.
Hamna situation ambayo imeniathiri yote, ni kujichanganya wenyewe tu na maisha yao. Mimi na harakati zangu kwanza, mimi mtu wa skendo.
Hapana.
Mimi sio mtu wa skendo. Mimi ni mtu wa matukio, sio mtu wa matukio.
Sio mtu wa kiki kabisa. Hapana.
Kwa hiyo sio maisha yangu. Kwa hiyo watu ambao vitu wamefanya wanafanya wao kwa faida za kwao. Ndio maana hata mimi mwenyewe pia nikaona sometime ujana, unajua kipindi cha nyuma tulikuwa nasikiaga watu wanaambia bwana vijana wanakuwa ni machizi, vijana machizi. Unajua unakuta kijana leo kavaa nguo kuchanika fa anatembea mwenyewe anadunda, unaona dai bwana kavaa nguo. Kumbe kavaa nguo za mataira au kavaa nguo za machizi.
Ndio.
Kwa hiyo sasa wote ni ujana. Kwa hata vitu tunavyofanya ni ujana. Alafu mimi naona kabisa ni kwamba baada tu ya miaka miwili mitatu watu wanaingia katika hatua za uzee. Kwa hiyo mambo yote yatakaa mbali.
Yataisha.
Yote yatakaa mbali. Kwa hiyo maana hapo katika msijua wao nini ambacho mikiplani. Ndio maana mimi pia najaribu kuwa na nini, nafikiria na wazoom na wazoom na wazoom na wazoom.
Kwa nini siku usipo ukimpata twende wote basi?
Oe. Sasa mimi nataka nikimpiga mtu wewe mradi unaochungulie.
Ukimpata amba. Wewe unataka umpige mtu, wewe unampiga.
Sijui, hamna, mimi sijui.
Au usimpige bwana. Wewe unajua umeleta shida wewe kwenye ndoa ya watu.
Sijui, lakini mimi mwenyewe najijua nini ambacho mimi nazijua sira zangu zikiwaga mimi nakuwa vipi, nafanya vipi, mimi najijua. So tuachane nayo, tuzungumzie kuhusu kazi yangu mpya. Kazi yangu mpya bwana, yeah.
Sawa, kazi mpya inakuja bwana. Kazi inaitwaje kwanza?
Kazi yangu hii hapa hii, hala sikwambii jina lake.
Sawa.
But ukiiona na ukiisikia itakupatia jibu kwamba nini ambacho kinaendelea.
Okay. Sawa, bwana Enock anarelease ngoma yake wiki ijayo, si ndio?
Yeah. Wiki hii, wiki ijayo tena.
Wiki hii.
No, wiki hii,
Basi watu watakuwa wanaunganisha matukio. Wiki hii anaachia ngoma afu amba anasema kapigwa na Enoki.
Mambo mengine mimi siko na matukio ya watu. Mimi nafanya harakati zangu, mimi sio mtu unanijua, mimi sio mtu wa maskendo. Mimi nafanya harakati zangu, mziki wangu. Kwa hiyo mimi nitaendelea kufanya mziki wangu.
Ndio.
Umeona mimi katika Instagram yangu nimefanya kitu cha kijinga.
Hapana.
Mimi nafanya issue zangu na mziki wangu basi.
Tusisahau kwamba Amber Rutty anatafutwa.
Bwana mziki
Bwana Amba anatafutwa na Enock Bella.
wangu mimi sina mambo mengine. Bwana tuonane.
Bwana yana no bwana mtazamaji wa Mbengo TV, kikubwa ni kwamba ndugu yetu Enock Bella bwana anamtafuta Amber Rutty na amesema bwana akimkamata bwana atajua nini cha kumfuata. Lakini kikubwa ni kwamba wiki hii Enock anaachia ngoma. Kwa hiyo wale wajuba wa kuunganisha matukio wanaweza wakaunganisha, lakini amesema husiki na hivyo vitu kabisa kabisa. Kwa hiyo cha msingi wewe nenda kwenye page yake Instagram, lakini pia nenda kwenye YouTube channel yake Enock Bella pale, subscribe, utaendelea kwenda kupata bakora ama ngoma zote ambazo zitakuwa zina Enock anazililizwa kwa mtu wa kwanza kupata habari zake. Cha msingi ni kwamba endelea kutufollow Instagram, tutatumia Mbengo TV. Mimi jina langu ni K Mziwanda, Instagram K Mziwanda, mwisho ina moja pale, lakini YouTube ni Mbengo TV, subscribe, share, like na comment. Cha msingi ni kwamba Enock ana brand mpya, lakini mimi amenishangaza, nataka kuzungumzia Moto Band.